BOBO. Spark ile nilikwambia. Spark ile nilikwambia. Stendi ndo mchongo mzima. Ng'ombe yule. Ah?
Baada ya kufika stendi tu Siwema
Tuliza shumba mdogo wangu. Unajua hapa ni michongo ya rodi sana. Subiri kwanza ingie kwenye chochoro mbaya, alafu tukamfungie maji ya taka. Sawa? Tuliza kichwa.
Hello. Kaka. Nimeshafika hapa, sikuoni. Kwenye hiki kijiwe ulichonielekeza. Tulikubali kwamba nakukuta, sasa mbona sijakuona? Si ulisema kwamba nitakukuta?
Baada ya kufika stendi tu Siwema akapata zoruba,
Uko wapi? Ah, ninyoshe hivi.
akajikuta ametumbukia kwa mikono ya watu wasio na wema.
Naangalia hivi, naangalia mbele kuna bodaboda hivi.
Kaka yake akimsimulia kwa maneno mabaya, anamsema haiwezekani uibiwe na mizigo bado unayo.
Kona pita. Ah, nanyosha.
Baada ya kufika stendi tu Siwema akapata zoruba, akajikuta ametumbukia kwa mikono ya watu wasio na wema. Kaka yake akimsimulia kwa maneno mabaya, anamsema haiwezekani uibiwe na mizigo bado unayo. Una shida gani? Uniambie kama umerogwa mimi nijue. Siwema, Siwema, unakaribishwa mjini Siwema, kuna binadamu wema na wengine si wema, si wema.
Kaka.
Sikiliza kimada. Leo ni siku ambayo nimechoma. Sitaki kugombana na mtu, sitaki kugombana na sura zilizopaka lipstiki. Nisikilize vizuri. Ukipita njia mbovu utakutana na maninja wabovu. Ukipita njia safi utakutana na maninja wasafi kama sisi. Naomba nipatie hizo mali. Sitaki fujo na wewe, sitaki fujo.
Begi langu.
Nakupiga mchinji. Naona nazungumza unaniangalia kama tumependana, si ndio? Nisikilize vizuri. We, usitie neno lolote. Nikikusikia umefungua mdomo wako kutia neno na kutia mchinji. Naomba hizo mali. Leta, leta, leta. Leta, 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 leta mimi. We. Nitakuchinja. Nisikilize, nisikilize, nisikilize vizuri kwa utulivu. Unajua mimi nikiwaga hivi kismart huwa sipendi kugombana na mwanamke mzuri kama wewe.
Naomba ugeuke, geuka, taratibu, taratibu, shh, taratibu, taratibu. Sema Bwana Yesu karudi.
Bwana Yesu karudi.
Bismillah.
Bismillah.
Unasikia? We, shpapi. Usigeuze shingo yako. Ukisikia umesema nyo yoyote ile na kutia mchinjo wa shingo, ndio utajua sasa maninja tukinuna. Halafu mama na mamake na mamako katopwa biti shangingi. Usipite kwenye njia za maninja tukiwa tumeboli stendi. Oya, apecha lolo riziki inatoka mikoa ya mbali. Shamba kashali wa muone kateleza kinyonge. Shangingi.
Kaka, naomba unisaidie. Kwenye hilo begi kuna vitu vyangu vya muhimu, kuna vitu vyangu vya shule na kuna simu ambayo nawasiliana na kaka yangu. Mimi ni mgeni huku. Naomba unisaidie kaka yangu, nirudishie hata hiyo simu na hivyo vyeti, kwa sababu ni vya muhimu. Najua kaka yangu haupendi kuwa hivyo. Naomba uchukue vitu vingine, ila hivyo vitu unirudishie. Kaka, kaka, kuna vitu vya muhimu humo. Kaka, naomba unisaidie, naomba urudishe hata hiyo begi, ndo kuna vyeti na simu, hivyo vingine baki navyo.
Baada ya kufika stendi tu Siwema akapata zoruba,
Kaka,
akajikuta ametumbukia kwa mikono ya watu wasio na wema.
kaka. Sasa kakaangu, jamani, leo ndo mara yangu ya kwanza nakuja hapa, nitaonaje na kakaangu?
Kaka yake akimsimulia kwa maneno mabaya anayosema, haiwezekani uibiwe na mizigo bado unayo.
Na mimi ni mgeni huku, hebu kuwa na huruma, mbona unakuwa hivyo? Naomba unisaidie kaka, kaka, naomba unisaidie. Kama umemtaja Yesu, najua utakuwa una huruma.
Baada ya kufika stendi tu Siwema akapata zoruba, akajikuta ametumbukia kwa mikono ya watu wasio na wema.
Kaka, kaka, naomba unisaidie kweli. Kama umemtaja Yesu, umesema bismillah, mimi najua unamjua Mungu.
Kaka yake akimsimulia kwa maneno mabaya anayosema, haiwezekani uibiwe na mizigo bado unayo.
Naomba unionee huruma, hata nichukue simu hiyo nimpigie kaka yangu aje kunipata hapa. Hivyo vitu vingine vichukue.
Una shida gani? Uniambie kama umerogwa mimi nijue.
Kaka, mimi sijakukosea chochote, lakini yaani Mungu wangu, sibu hata nisingekuja leo.
Siwema, Siwema, unakaribishwa mjini Siwema, kuna binadamu wema na wengine Siwema, Siwema, Siwema.
Yaani jamani, watu hata hawana huruma. Leo ndo mara yangu ya kwanza kuja. Yaani hata sijui nimemkosea nini Mungu. Leo ndo mara yangu ya kwanza nakuja hapa, sijui hata naelekea wapi, sijui hata nawasiliana na nani. Basi kaka, naomba hata unipe hiyo simu nimpigie kakaangu aje kunifata. Ila na kakangu naye ameyataka haya yote, maana tulikubaliana kwamba atanichukua stendi. Naomba tu hiyo simu na hivyo vyeti, maana hata hivyo vitu ukivichukua huendi kuvitumia. Naomba tu unipe kaka, naomba unionee huruma, naomba urudishie hata hivyo vyeti, maana hata ukivichukua hauendi kuvitumia kokote. Kaka, sijui unani kaka, na nyamaza na kakaangu, siongei tena, naomba unisamehe.
Wewe Alafa. Alafa. Wewe Alafa wewe.
Kaka, kaka, nimeibiwa. Kaka, nimeibiwa, tuende nyumbani. Kaka, kaka,
Vipi? Mbona unalia?
kaka, nimeibiwa, lakini sikubali kama unanipokea stendi. Sasa mbona ukuja? Kaka, nimeibiwa vitu vyangu na vyeti vyangu vyote vimeondoka. Twende nyumbani kabla hajaja. Mabegi yangu yote.
Alafa. Umeanza kuchanganyikiwa eh?
Lakini nilikwambia uje kunipokea kule stendi, mabegi yangu yote yameshaondoka.
Unalaumu umeibiwa. Hii si mizigo yako hii au ya nani? Eh? Eh?
Yalikuwa ameibiwa. Kaka, twende tena kabla hajaja.
Kingine muda mwingi nakupigia simu hupokei. Simu inaita tu. Unanichanganya mdogo wangu. Sasa sikia, twende nyumbani.
Kaka,
Alafu kaniambie ni mtu gani yule akuibia kwenye huu mtaa. Huu mtaa hauna wezi.
kweli nilikuwa nimeibiwa mabegi. Yaani kweli usinione kama nimechanganyikiwa, mabegi yalikuwa yamechukuliwa, kuna mtu alikuwa amekuja hapo kunivamia. Basi kaka, twende.
Kabla hajarudi.
Mdogo wangu, naona ushaanza kuchanganyikiwa.
Hamna kaka.
Twende nyumbani.
Lakini nilikwambia uje kunipokea.
Acha kulaumu sana. Sawa? Twende nyumbani kunielezea vizuri. Jitahidi kuwahi sasa. Mwenyewe umesema umeibiwa, alafu nashangaa mizigo naikuta bado ipo.
Kweli kaka, niliibiwa begi.
Huu mtaa hauna wezi. Huu mtaa hauna wezi.
Hauna wezi. Mtu kabisa ana marasta vile, alafu unasema sio mwizi.
Ah. Unanichanganya kweli kweli. Arafa mdogo wangu, nataka uniambie mwanzo mwisho, ni kitu gani ambacho kinakufanya wewe ukae barabarani unajiliza kama mwehu? Shida nini? Shida ni nini? Mimi nakupa maelekezo, baada ya kufanya wewe uyazingatie, afu na mambo ya kijinga kabisa. Ni kitu gani ambacho kinakufanya wewe ulielie pale barabarani kama mjinga? Eh? Hata kama hujulikani hapa mtaani, watu watakuona unaishi hapa kwangu. Eh? Unanitia mimi aibu. Niambie mwanzo mwisho, shida ni nini?
Mimi pale uliponielekeza pale stendi, nimetembea nimefika hiyo sehemu kwa kuna njia nyembamba nyembamba hivi. Akaja mtu amevaa koti, ana rasta fulani hivi, ameshika panga, akaniambia nimpe vitu vyangu. Akawa ananitishia tishia hivyo nini, ikabidi nimpe vitu vyangu maana akaanza kuniambia hivyo nigeuke nyuma na nisimwangalie. Ndio maana ulipokuja hapo umenikuta na nimegeuka ninaangalia nilipotokea na vitu hivyo, nahisi sijui alirudisha saa ngapi, ila alikuwa amevichukua kabisa kama Mungu vile vitu kavirudisha.
Alafa, mimi ni mtu mzima, huwezi kuniongopea chochote. Mwizi gani huyo atoke huko alikotoka aje akuibie wewe alafu akurudishie, wakati ile lengo lake ni kupata mizigo, sawa, kwa akili yake yeye akapiga faida zake alafu akurudishie? Arafa, inawezekana vipi wewe uibiwe alafu urudishie vitu? Na wewe mtaa mimi naujua vizuri, hakuna wezi. Wewe ushaanza kuchanganyikiwa wewe.
Huu mtaa hamna wezi. Umekaa hapo kwa muda gani? Yaani mtu kaja ameshikilia panga, amesuka marasta, unasema hakuna wezi. Kwa hiyo unaona kama mimi nakudanganya au? Simame njiani eti nimeweka mabegi chini nalia.
Inawezekana kwa sababu wewe kama umetoka kijijini umerogwa, uniambie kabisa, urudi. Nimekuita hapa uje kusoma, sikuamini kwa chochote kile, sawa? Kaa vizuri, fikiria akili yako, huyo mtu mkumbuke, unielekeze, nimtafute, nimlete hapa nipate majibu. Kama umerogwa nijue, shenzi wewe. Kama umetoka kijijini umerogwa, usinitie matatizo mimi.
Kuroga kunaingia wapi tena? Ina maana wewe uniamini? Unaamini watu wa mtaani kwako? Huyu vipi? Yaani mtu unamwambia umeibiwa, anaweza kusema oh, mtaani kwangu hamna wezi, hamna wezi. Kwa hiyo yule aliyekuwa ananiibia ni nani? Kwani mimi nisimame tu njiani nianze kulia, nimeweka mabegi chini, nifanye tu mpango niondoke, niende nikaripoti huko chuo, na hivyo vitu nitavikagua, sijui amechukua, sijui ameacha.
Kwa mikono Kaka yake akimsimulia kwa maneno mabaya anamsema, haiwezekani uibiwe na mizigo bado unayo. Una shida gani? Uniambie kama umerogwa, mimi ni juu. Vita, ukorofi, ila na mapenzi ndani yake.
Ora ara vipi hapo?
Inakuwaje?
Ah, utawala. Poa, kwa hiyo vipi sasa pacha? Jana ndo umeshindwa hata kunicheki ile baada ya ushindi. Baridi, nipe keshi yangu na mimi nikapate namna gani vipi hapo?
Sikilize Bichibo. Unajua siku zote summertime bora michongo tukinde wote tukae pamoja tunapatana. Mwisho wa siku utakuja kunizumu mimi kama nimekupiga mitingulo alafu nimekuzungua. Ila mitingo haijakaa hivi. Unajua siku zote sio kila ng'ombe ameingia tawi anakuwa wa maziwa. Wengine ng'ombe amebeba madawa. Sasa mimi nimeingia kukinda moja mbili tatu, yule mtoto kaniletea huruma huruma, mara jinsi gani Bwana Yesu kashuka ile ile. Mimi nikamhurumia, nikaamua kumtupia kibete.
Begi nimetupa chini pale, kalichukua pale, mimi hata sijui mimi nikaondoka.
Au sio? Unaleta maisha ya kweli, unaleta mapenzi kwenye maisha ya kweli, sio?
Sikiliza, hapo penyewe hamna mchongo ulioharibika. Tunaweza tukakinda tukio jingine, mimi nikakufikisia matukio. Kwa sababu ila hapa mimi ndo nimeyumba kwa huduma zangu za Yesu karudi. Ama unasemaje Bichi Boy?
Au sio? Baridi kama vipi hapo?
Ya, sema nini Bichi Boy? Unajua yule mtu mimi kama nimefunga naye ndoa. Inabidi tujitafute kama sisi wenyewe. Akizingua anarudisha mzigo. Mimi mwenyewe sijui. So pale nimekimbilia. So unajua pale mageto hapa
Sasa hapo mamsi tunampatia vipi afu wenyewe akuja?
Tulia, lazima nivute jiko kibichi boy, usije ukachukulia kibaya.
Mapenzi kwenye maisha ya kweli hatuzi. Shafeli hapo.
Tulia, kuna vitu nataka nikupangilie.
Au si?
Baridi. Akikataa penzi tunachukua mali zetu. Unajua tena kiuni kisela.
Utawala hapo.
Nzito isofichuka, binadamu wasio wema na wenye wema wote utawakuta. Kwa macho ya nyama aliwazalo binadamu huwezi tambua.
Mke wangu, naomba unisikilize na unielewe. Sawa? Napambana kuhusu hili swala ambalo linanisumbua. Kwa naomba urudi nyumbani tuendelee kuishi kama zamani. Sio vizuri unavyonifanyia. Naomba urudi.
Mimi kurudi kwako sio shida. Shida ni kwamba nikiwa kwako si enjoy. Hivi unahisi mimi nimekuja kwako kuja kula au nimekuja kutulia tu? Mimi nataka nitumike na mtu ninayempenda. Mimi napenda nikikaa kwako ni enjoy, nifurahi kwenye tendo. Lakini mimi nakaa na yeye nakaa kama nimekaa na gogo. Ah, mimi siwezi. Na ndio maana nimeenda kuishi kwa mwanaume mwenzio anayejiweza. Sio wewe.
Maoni yako ni makali sana. Na kwa nini umeamua kwenda kuishi kwa mwanaume na sio kwa wewe? Kwa maana hiyo wewe mapenzi ni tendo, sio maisha. Sasa univumilie mke wangu, kwa sababu haya ni mapito tu, naweza nikapona na maisha yakaendelea na tukapata familia iliyo bora. Kwa naomba urudi mke wangu, mimi bado nakuhitaji sana.
Bwana, nisikilize. Mimi kurudi kwako sio shida, ila mpaka upone, uhakikishe upo sana, unaweza kuniridhisha. Utanitafuta. Kwa hiyo
Mke wangu, mke wangu.
Visa, ukorofi, ila na mapenzi ndani yake. Vita, ugomvi, kila mtu anapambana na wake.
Wapi rafiki yangu? Niambie. Kuita hapa leo nataka unajua nimekuita hapa na changamoto nataka tuongee.
Ndani ya SIWEMA kuna siri, siri, siri nzito isofichuka.
Shemeji yako nimeonana naye leo. Shemeji yako, lakini nimezungumza naye amejibu vibaya sana, na inavyoonekana haishi kwao, anaishi kwa mwanaume.
Binadamu wasio wema na wenye wema wote utawakuta.
Na sijajua ni mwanaume gani ambaye anaishi naye kwa huu mtaa. Utakuwa unamfahamu huyo mwanaume?
Kwa macho ya nyama aliwazalo binadamu huwezi tambua, walimdanganya anachotaka yeye ndio
Bro, hujachana naye tu bado mwanamke? Mimi nikajua labda baada ya kuja mradi wako ukaachana naye, lakini mbona bado unamng'ang'ania brother? Tena naye.
Changamoto yangu bado, na hivi tunavyozungumza nimefanikiwa kitu kimoja.
anajua. Mara amfoke, mara mtishe kumpiga, na wanaume sio mema,
Brother, jambo gani tena hilo umefanikisha brother?
Kuhusu hili swala la mganga, nimefanikiwa kumleta mdogo wangu, na njia ambayo nimeitumia nilimwambia nakuja kumsomesha, na ameshafika sasa hivi yuko nyumbani pale naishi naye.
wao ndio wanamfuata.
Ya, unatakiwa ufanye haraka. Si unajua tena masaa mjini usije ukamwahi sister. Inabidi ufanye haraka ili upate tiba yako. Shemeji hawezi kurudi nyumbani.
Sawa, mimi ngoja nijaribu kupambana, nihakikishe ndani ya siku mbili hizi nafanikisha jambo langu kwa haraka sana, maana hapa naona huu mtaa sio mzuri, Sio akaniwahi vijana, sijua tena.
Aliye juu
Yeah brother, jitahidi vyovyote, hata ikimziba mdomo sio mbaya. Si unajua mimi furaha yangu ndo furaha yako na furaha yako ndo furaha yangu. Pambana brother.
Basi hapo Popi. Mungu arudi nyumbani nikamwangalie imani nilimwacha pale nyumbani amekaa ametulia na kazi yoyote. Kwa nikaforce. Kisha leo nampata kwa njia yoyote ile, lazima nifanikiwe. Nahitaji nifanikishe kile kitu haraka sana kabla hajajua chochote kile ambacho kinaendelea.
Msela kazama kwa penzi, eti anasema
Inabidi ufanye haraka. Unajua tena mtama alivyokuambia sio mwazi.
Binadamu si wema. Aliye juu mombe kija.
Vipi Sama Mgwani? Naona umeniita mpaka hapa sielewi mpaka sasa hivi. Mimi nataka nikaposti harakati zangu. Si unajua Kinkaka kashani posti hapa, kuna mazingira nikaposti.
Ila Abdul, unajua mimi nakupenda mwenzio, ila wewe muda mwingi unakuwa upo busy na wewe kaka wako.
Sikia Sama Mgwani, shida iko vipi? Wewe harakati zangu wewe mwenyewe unaelewa. Mimi harakati ni nyingi. Sema vipi nikipiga michindo yangu fresh kadhaa, wewe mwenyewe utafurahi. Ushaelewa?
Hata kama unanipotezea sana hivi, unajua mimi nataka ubadilike. Mimi sipendi kabisa mambo yako kuwa busy alafu na mambo ambayo hata hayaeleweki.
Sikia, ngongo mbili kitu kimoja. Yule pale pacha yangu. Alafu yule pale ukimkosa yeye umenipata mimi, umenipata mimi. Kwa hiyo swala la kusema mimi niachane na blaza inakuwa sio sawa kabisa. Ushaelewa? Sema wewe sikiliza mapenzi. Wewe tulia hapo, tuliza ngoma, mimi wa kwako. Ushaelewa? Wewe mimi nikikumisi leo, ukinimisi leo ni kwa mimi naingia, mbona magetoni utawala tu. Sawa Mgwani, sikia hapo. Mimi mpaka sasa hivi sielewi. Wewe cha kusikiza cha kufanya. Wewe ni gelo tambo lako, mimi nikafosi. Na namna gani vipi nikikwapua lingine huko mimi nitakuletea. Wewe magetoni si unapajua pale utakuja kuchukua, utaki macho manne.
Mimi sitaki bana. Wewe mwenyewe unachukua simu yangu afu utakwenda kufanya mambo ya ajabu. Mimi sitaki nawasiliana na
Sikia bwana, fanya kama hivyo, si unaelewa tena kwa heshima. Ndio nige simu yako tu unaanza kunicheketua. Si unaona mimi nishakwambia wewe unipende unanietia alafu unataka muda wangu. Unaona Sama Mgwani? Wewe nisikilize mimi simu yako si unaipata. Wewe utaki macho manne.
Nataka.
Sasa mimi nakuletea. Mimi kuna issue tu nataka nikafanyia afu nile sema baridi. Mimi mwenyewe nimesusa. Sasa baadaye force uingie magetoni.
Kweli.
Eh, kweli.
Abdul,
Kila mtu
Yes.
penda.
anapambana wake. Ndani ya SIWEMA kuna siri, siri nzito isiyofichika.
Sasa wewe ndo mwanaume. Una maswali mengi.
Binadamu wasio wema na wenye wema wote utawakuta. Vita, ukorofi, ila na mapenzi ndani yake. Vita, ugomvi, kila mtu anapambana na wake.
Sijamwambia mtu kweli, sijamwambia mtu kabisa.
Ndani ya SIWEMA kuna siri, siri, siri nzito isiyofichuka. Binadamu wasio wema na wenye wema wote utawakuta kwa macho ya
Nisikilize vizuri Shipati. Leo hapa sipo kwa ajili ya kugombana na wewe. Leo ni siku yangu nzuri, ni siku ya ibada, nihitaji kuongozwa na msafu tu. Naomba usikilize maneno yangu, sitaki uwe na mapepe. Nisikilize. Sitaki kucheka cheka. Ulikuwa unaenda wapi?
Dukani,
Ulikuwa unaenda wapi?
dukani.
Sikiliza vizuri. Huku madukani mimi nimeshaufunga mtaa. Duka lolote linalotoa bidhaa sasa hivi.
Nimetuma kaka, amenituma.
Mimi huwa sipendi mwanamke wangu awe anatumwa tumwa madukani, anatumwa magengeni kama hivyo. Yaani sipendi. Nani huyo anapata mamlaka ya kukuagiza gengeni?
Kaka.
Nisikilize. Unajua hatua ya mwisho mimi ni tulivyokutana, kuna mazingira yangu nilikuachia, na yale mazingira mimi ndo nilitoa mahali. Ina maana mimi tayari nimeshakuchumbia.
Mahali? Mahali gani?
Alafu wewe sikiliza, kile mizigo mitipue.
Lakini ile mizigo ni ya kwangu.
Mimi imenifanya nimegombana mpaka na mwanangu maskani, kwa sababu anajua mimi nimeshinda, nimechukua mizigo, kumbe mimi nimetoa mahali. Sema yapi na kuasili yako, sitaki uchambe mtaani. Iko hivi, mimi mwanzo nimekupenda sana, nimevutiwa sana na wewe. Sio kwamba yale maneno ulikuwa unapagawisha pale, si jinsi gani Biblia imekamatwa na msafu umechomwa na moto. Mimi yale yalikuwa yaniingia, sauti yako ilinichoma kwenye ndonyo, nikachanganyikiwa mkuyu.
Mimi nimekuja kusoma.
Nisikilize, nakupenda ujue wewe mzembe. Nakufanya nini? Nakufanya nini? Wewe
Unanipenda?
beza wewe. Wananitaga goddamn shit.
Nikisa kumgadi njiani, hata akiwa naenda zake dukani,
Unaitwa nani?
Naitwa Siwema.
Siwema sio? Basi umekutana na watu wema. Kiukweli mimi nimekupenda sana wewe mrembo.
Kishandu
Sasa hivi naomba urudi mtaani, usije ukaonekana kwa machizi wengine tena wakaanza kukumezea mate. Nakupenda mrembo.
Nimetuma. Lakini kaka amenituma.
Hakuna kaka kitu gani? Hakuna cha kaka. Mimi nimeshakwambia mwanaume wako rudi nyumbani.
anamwita Mangwani,
Unajua mimi sipendi kutumia nguvu nikiwa nimempenda mwanamke. Usinilazimishe bwana. Nakupenda msichana.
kwake kioo kikisiki. Kasha fall in love, kasha fall in love, sela namba chafu. Boboji kwa Siwema ndio amefika,
Namna hiyo mke wa mtu unatii amri za baba mjengo. Hapo sasa bado utafurahi na sheria za kijiji. Nakupenda peke yako, Siwema sio? Kutana na watu wema.
Chafu. Boboji kwa Siwema ndio amefika, nikisa kumgadi njiani, hata akiwa naenda zake dukani, asiguswe ni malaika. Kishandu Abduli Kishandu, yeye ndio anaufahamu kwa penzi la Amina tamu, Amina tamu, hata kiuni awache, anamwita Mangwani.
Huyu Arafa siku mbili tu kashakuwa mwenyeji. Arafa, utakuwa wapi huyu? Arafa wewe. Arafa wewe.
Abe. Kaka.
Visa ukorofi
Sasa nataka uniambie ulikuwa wapi muda wote.
Kaka, si ulinituma dukani wewe?
Nimekutuma dukani ndio, lakini sio muda wote huo. Mimi nimetoka hapa muda mrefu sana. Tangu saa 6 hii saa 8 unarudi. Ulikuwa wapi?
Maduka yako mbali, nimezunguka kote huko.
Mbali. Dukani si hapo nyuma tu hapo. Wewe Arafa usinichanganye wewe. Kama umeanza tabia za wanaume uniambie, nijue.
Mwanaume.
Hapo umekuja kusoma, usisahau kitu kilichokuleta. Umenisikia wewe? Sawa eh?
Wanaume gani? Umenituma dukani, nimeenda, nimekuta kwanza maduka yamefungwa yote, yamevuka yote, maduka yako mbali kaka.
Nikusikilize? Nikusikilize nini? Eh? Yaani muda wote unaenda dukani hapo kwa Mangi tu hapo nyuma hapo. Unanijia hapa saa 8 tangu saa 6. Nikuelewe wewe? Alafu wewe usinitie lawama kwenye ukoo. Hapo umekuja kusoma sio kufanya upumbavu. Shenzi wewe. Pumbavu wewe. Haya viko wapi? Nilivyokuagiza. Leta. Wewe alafu wewe.
Kwa kaka, unahisi nilienda wapi? Maduka yamefungwa. Kuna mkaka nimekutana naye hapo, kaniambia maduka yote yamefungwa.
Eh?
Arafa, unasema nini wewe? Maduka yamefunga mchana wote huu. Wewe nitakupachika makofi wewe na kubandua sasa hivi. Hapa mjini umekuja kusoma, sio kufanya ujinga. Usinitie lawama kwenye ukoo.
Kwa hiyo kaka, unahisi kwamba mimi nimekuja, yani nimeenda huko dukani nimezunguka zunguka na wanaume, si ndio hivyo? Unanichukuliaje kwanza? Yaani kaka, mi nimechoka. Kila siku unanitoa akili, unanigomeza gomeza. Tokea nimefika wewe unanigomeza. Tokea nimefika mi nimechoka, bora unipeleke huko chuo. Maana unaona kama vile hutaki kukaa na mimi. Mi nimechoka bana, mi sipendi.
Ah, umechoka eh? Umechoka eh?
Tokea nimekuja unanigomeza gomeza.
Mimi naongea kama kaka, usinijibishe mimi.
Nimechoka. Nimechoka.
Usinijibishe, pumbavu wewe. Unaondoka eh? Unaondoka na usirudi hapa. Usirudi. Tafuta nauli urudi Kigoma, pumbavu wewe, mshenzi mkubwa wewe. Pumbavu.
Msela kazama kwa penzi, eti anasema haoni hasikii. Oh, kwa SIWEMA kwake aking'oki kisiki. Kasha fall in love, kasha fall in love. Msela namba chafu, boboji kwa SIWEMA ndo amefika. Mixa kungari njiani, hatakiwa naenda zake dukani.
Bwana shemeji, nimekutana hapa. Kuna kipengele nataka unisaidie kuhusu rafiki yangu. Kila siku anateseka kwa ajili yako. Naomba umsaidie. Naomba urudi nyumbani.
Nisikilize, naomba kwanza nisawazishe hapo. Mimi sio shemeji yako, nilikuwa huko nyuma, sasa hivi mimi sio shemeji yako. Alafu kuhusu swala la mimi kurudi kwa wewe rafiki yako, kwani nishamaliza? Siwezi kurudi, nina mtu wangu, unaelewa?
Lakini tambua hivyo mshikaji wangu anakupenda. Ndio maana natafuta hadi tiba kwa ajili yako. Mpaka sasa hivi kashafanikiwa kupata tiba. Bado kumalizia tu matibabu yake. Naomba uweze kurudi nyumbani.
Tiba ni mimi kuondoka kwake, kuachana na yeye ndio tiba. Kwa hiyo hangaika na ndugu yako, mimi naomba unitoe, sawa? Tena mniache, mniache kabisa. Hapo mchokelea nyinyi ni kipi? Nimeshaambia nina mtu wangu, kwa hiyo msinifuatilie, yaani mniache, usijisumbue. Yaani mimi naona kama mnajisumbua tu. Hebu achaneni na mimi kwanza. Ha?
Wewe unatembeaje na mademu watu vipi hapo?
Kia babu, wewe sio demu wako. Umesikia wewe mwenyewe shemeji yangu kama hivyo. Haiwezekani sio hivyo bwana.
Ah, huyu shemeji yako sio?
Ah, ndio.
Shemeji yako sio?
Sio kinyonge kama ya. Sikiliza bitch boy, mimi siongee na kila watu. Sema hapa nini huyu shemeji yangu kama hivyo. Haiwezekani kama hivyo kwa kinyonge. Huyu shemeji yangu atabaki kwa shemeji yangu, sio mke wa mtu hapa.
Shemeji yako sio?
Ah, huyo ndo shemeji yangu.
Oa wewe. Ah, mama msia watu mwanangu, sawa? Tembea.
Kia bonyeza bonyeza sio kinyonge kama hivyo.
Tembea. Oa wewe.
Ila tasomana mwanangu, sio kinyonge kama hivyo.
Oa wewe vipi sasa mama mgwani? Wewe unasema unanipenda mimi afu unakaa na shamba wengine.
Mimi sihusiki nao, wao ndio huwa wananifuata. Kinao
Oa hizo pigo mimi sizielewi ujue.
Wewe wa kwangu mimi na hakuna mshambo yote anaweza kukumiliki zaidi yangu mimi.
najua,
Sawa eh?
najua.
Wewe wa kwangu mimi na utabaki kwa kwangu mimi. Twenzetu magetoni.
Mixa kungadi njiani, hatakiwa naenda zake dukani, asiguswe ni malaika. Kishandua kishandu, yeye ndio anaufahamu kwa penzi la Amina tamu, Amina tamu, hata kiuni awache, anamuita mangwani.
Oa hizo pigo mimi sizipendelei ujue. Na
Popi anajikuta ametumbukia kwa misara isiyomuhusu, anapigwa kama ngoma. E Mungu Baba mnusuru.
Vipi? Mbona sikuelewi? Ndala mkononi, ueleweki. Nini shida?
Bora blaza nilivyokuona. Mimi kilichonikuta huko nyuma, sijui kwa jisaji vipi utanielewa. Lakini huko nimepitia majanga tu. Kuhusu yule shemeji yangu. Nilijaribu kuongea naye kuhusu matatizo yako na kidogo labda muelewane mnaweza mkarudiana. Lakini akatokea mtu from nowhere, mimi simjui anijui. Nashangaa kaza kunipiga ghafla, anasema aanza kudai kwamba yeye ni mke wake. Hata sielewi blaza. Wewe acha tu blaza.
Ah. Mimi unanichanganya. Shemeji yako umepigwa viatu, sikuelewi kabisa. Wewe shemeji yako umemwona wapi? Na nani amekupiga wewe kwenye huu mtaa?
Lakini sawa blaza. Lakini ule mtu mimi nilikutana naye kanikanya sana na kunigia vitisho vikali kuhusu shemeji.
Akasema ni mwanamke wake, tusiendelee tena kumsumbua.
Ah, sikia. Shemeji yako atatuvuruga. Mimi mwenyewe hapa na vipengele vyangu. Ndio maana unaona hapa sieleweki eleweki yani. Sawa eh? Dada yangu yule ambaye nilikwambia amepotea kwenye mazingira ya kutatanisha. Nimemkoromea koromea pale, amechukia, ameondoka mpaka sasa hivi ninapokuambia. Nishazuka kote huko mitaani simpati, sijui ameelekea wapi maskini ya Mungu, afu ni mgeni kama unavyojua. Achana hayo mambo. Nisaidie kwanza tumpate dada yangu, au mengine tutayapatia taratibu. Huyo mtu aliyekupiga tutamtafuta. Sawa eh?
Lakini basi sawa. Kwa hiyo tunaanza wapi kumtafuta? Tuanza huku huku.
Huko kote nishatoka ese. Cha msingi tuingie hivi bondeni bondeni, tumuulizie kila kona na imani tutampata. Kwa cha msingi hapa kama vipi nisaidie tumtafute ndugu yangu.
Basi kwa hiyo tunaanza huku huku.
Tuende hivi, maana huku nishatoka kote yani.
Baridi tuanze hivi.
Mtishe kumpiga na wanaume sio mema, mawao ndio wanamfuata. Si wema, binadamu si wema. Piga moyo konde. Hasira hasara, mke wangu, twafaidisha watu tukizozana wangu, hivyo haina haja kuzozana, naweza kuita mama na miaka nite baba.
Wewe Wewe, mimi na wewe tuliongea hatua ya mwisho tulivyokutana kwamba sitaki utoe mguu wako nyumbani kwenu bila ridhaa yangu mimi mmeo.
Huyo mtoto mke wangu akikua, si ndo wazazi wake atajua.
Nani kakupa ruhusa kwenda kuzurura mtaani?
Kiwembe usisikilize ya watu,
Yaani kwanza naomba tu ukae kimya, kwa sababu yani wewe ndio umeniponza.
huyo mtoto mtunze, maisha ni fumbo, yule atakuwa nani kesho?
Yaani kama usingenisimamisha pale njiani na kunipotezea muda wangu nisingekuwa hapa sasa hivi. Mimi nimechoka, hebu niacheni basi. Ndio kwanza nimefika juzi. Ah,
Naomba umpende, tunze, bado mtoto mdogo, mwangalie.
Kukupotezea muda kitu gani mchumba mapenzi? Unajua mimi huwa sipendi kabisa kutumia lugha kama hizi. Yaani mimi napoteza muda wangu kwa ajili ya kuja kustendia mazingira ya mapenzi yangu jinsi ninavyosubiria. Unaniambia na kupotezea muda. Unajua sipendi SIWEMA mimi tabia hiyo.
Naomba umpende, umtunze, bado mtoto mdogo, mwangalie.
Kumbuka moyo wangu umeshafika kwako, ndio umefunga tee.
cha kwanza naomba ujue kitu kimoja.
Huyo mtoto mke wangu jamani, naomba umpende, umtunze, bado mtoto mdogo, mwangalie.
Mimi nimekuja hapa kusoma, sijawahi kuendekeza mapenzi. Hiko ni cha kwanza. Alafu cha pili, usio unanisimamisha simamisha hivi njiani kama hapa, kama ukinikuta nafikiri atakuelewa. Mimi naomba basi uniache.
Kiwembe dunia da ulimwengu shujaa, unayoyaona leo majibu ya kesho.
Nisikilize vizuri nikwambie mchumba. Unajua hiki kitu tena unataka kunilazimisha. Ina maana kuna mtu huko nyumbani kakupiga na kakutukana kakufukuza, si ndio? Basi baridi, nisikilize vizuri, kwa sababu hapo unaonekana una majonzi.
Sio mtihani, bado tuko darasani, usishukie njiani, tuvuke wote mwisho wa safari.
Nataka nikakutoe stress, nataka nikutoe out kidogo, kajilambe. Wakikuona wale shipapi waseme shipapi yake niga niga, leo katoka na mama mtu kaja kujilamba. Umenielewa?
Kipepe anahangaika
Mi sitaki. Kwanza wewe ni muuni, mimi sikutaki.
haja ya moyo, kashazunguka kila
Siwezi kuwa na muuni kama wewe. Siku
Wewe nisikilize.
kona
pendi.
Kusikia mali anajua
Yaani kakaangu ameshindwa kabisa kunielewa kwa sababu wewe ulikuwa unanipotezea muda pale njiani.
na anazidi kumchukia mpaka amlete mtoto.
Alafu ameenda amekuta maduka hata hayajafungwa. Yaani unaniponza kwa kakaangu, mimi sipendi, niacheni, nimechoka.
Kipepe maswali hajui wapi
Ah.
Pia leo nataka nikutoe out kwa sababu umevunja sheria yangu.
ataanzia, ila mtoto yushwari yuko kwake, nguvu Mungu anampigania.
Nishakwambia wewe ni mke wangu, umetoka nyumbani kwenu bila ridhaa. Kwanza leo nataka nikapajue kwa ng'ombe wangu. Cha kwanza hizo nguo mimi sijazipenda. Nataka kurudi pale mtani kwako ukabadilishe kidogo kesi mosi. Nikikutoa kule maninjangu akina Abduli Pacha waone huyu shebele shebele zigo la mjomba pacha kubwa, atondoke mtaani ukachenji. Afu huyo bichi boy ndo atanieleza anapata wapi ujasiri wa kuifokea nyama yangu.
Vipi tena mamkali unaanza kubunda bunda hapa nje? Kama ndo hapo umbo, ingia ndani uchukue nguo tuondoke kwenye pati. Mbona umesimama simama kama hivyo? Unajua mimi sipendi hizi tabia. Ingia, badilisha nguo tuondoke.
Ila na mapenzi
Masela yenyewe bia zenyewe za kugongea gongea zile, mwisho wa siku nizikute zimeisha nianze kupasuka.
Vita, ugomvi, kila mtu anapambana na wake. Ndani ya SIWEMA kuna siri, siri, siri nzito isofichuka. Binadamu wasiowema na wenye wema wote utawakuta.
Ah.
Kwa macho ya nyama aliwaza binadamu wezi tambua, walimdanganya.
Ah, wakuba babake pacha. Mbona nimepata mzigo? Kumbe mtoto nilikuwa nakuchukulia mayai, mtoto umenyoka hivi. Sasa tuondoke tukakinde hizi bia za wanangu, waone kama leo nawapelekea shipapi imenyoka, wananichukulia gari baridi mimi.
Kwa SIWEMA
Oh, I'm goddamn shit. Tuondoke mampenzi.
kasha fall in love, kasha fall in love. Msela namba chafu, boboji kwa SIWEMA ndo amefika. Mixa kungari njiani, hatakiwa naenda zake. Asiguswe na malaika. Visa, ukorofi, ila na mapenzi ndani yake.
Ananichukuliaje mimi? Hivi SIWEMA mimi ananichukulia shipapi? Siku yangu ya kumpeleka kwenye pati ananiletea dharau. Ananigonganisha na vibichi boy mimi. Tumekubaliana vizuri, twende nyumbani. Ukavae nguo nikutoe twende kwa machizi bullet. Wakaone leo ninavyovimba kinkaka. Anakuja mwanamke huyu. Yaani mimi sitaki mapenzi tena. Fedhea kabisa. Mtu naamua kumpa moyo wangu kwa hisia, afa ananikunga. Sitaki kabisa mapenzi. Ameniuzi sana mwanamke.
Mambo vipi BOBO?
Baridi barafu. Shida nini mchawi wangu? Umetumwa kwenye maisha yangu? Umeona kuna mtu kakuita hapa? Kuna mtu anataka kuongea na mwanamke? Umetumwa kwenye maisha yangu?
Hapana BOBO, mimi kwenye maisha yako sijatumwa. Nimetoka nyumbani kwako nimekukosa. Hivi ninavyorudi nyumbani ndo nimekutana na wewe hapa. Ndio maana nimekuja hapa tuzungumze BOBO.
Nisikilize nikwambie. Nisikilize nikwambie. Yaani kwenye maisha yangu sasa hivi nataka kuwa live alone. Live alone amen. Sitaki kukaa kabisa na mwanamke kwa sababu kumbuka Kibena, mimi kipindi kile nilikuwa nakutongoza na kufuata fuata. Nikiwa hivi jamani, naomba mniache. Leo akili yangu haiko vizuri, sitaki kuongea na mwanamke.
Sasa BOBO, mbona mimi nashindwa kukuelewa? Tunakupagawisha mara tunakuchanganya na nani? Kwa hiyo inamaanisha kwamba tuko wengi kwako, si ndio maana yake? Nisikilize BOBO, mimi nimekuja tuzungumze. Unaponifanyia sio sawa BOBO. Tambua mimi nakupenda afu naumia na unajua kabisa mimi nina hisia na wewe. Usinifanyie hivyo. Please nakuomba BOBO.
Nisikilize Shipapi. Ulikuwa unatoka wapi?
Aliye juu mombe.
Nimetoka nyumbani kwako nimekukosa. Hivi ninavyorudi nyumbani ndo nimekutana na wewe hapa. Ndio maana nimekuja hapa tuzungumze BOBO. Unajua unavyonifanyia unanitesa.
Kwa umetoka huko kote umetimba mpaka magetoni kwangu kuja kuniambia kama unanibelieve.
Issue si ilikuwa hiyo. Kwa umenifungia mpaka magetoni kwa ajili ya kuja kuniambia unanibelieve.
Ndio.
Basi baridi. Ondoka.
Wewe umebelieve miziki, si ndio? Baridi unaweza ukajichenga, nimeshakuelewa.
Lakini hujanijibu Bobo kama umekubali ombi langu au la.
Nisikilize nikwambie Kibena. Unajua wewe kipindi kile mimi nilikuwa nakutongoza, alafu unaniletea mapepe. Na mimi kwa sasa hivi akili yangu haiko sawa kabisa. Sitaki kuongea na mwanamke yoyote. Nikiwa sawa nitakutafuta. Nakupa wiki moja. Niache nikae nifikirie. Nikituliza kichwa changu nitakuletea jibu. Kama nimerudi na mimi tuendelee na mahusiano. Kwa sababu ulininyanyasa sana na kutongoza wiki nzima, ina maana wewe umekuwa na kibanda.
Tumeelewana?
Lakini Bobo, sio kwamba mimi nilikuwa nakukataa kwa makusudi. Mimi nilikuwa bado niko shule nasoma na wazazi wangu ni wakali, nisingeweza kukukubalia. Tafadhali Bobo, naomba nielewe basi. Mimi nakupenda Bobo na bila wewe mimi siwezi. Wewe ndo mwanaume wangu unayenifaa.
Nisikilize vizuri Kibena. Unajua unanilazimisha ili mimi nilifanye. Halafu isitoshe mimi ya maisha nimeshaacha kabisa kuonyesha mchinji mbele ya mwanamke. Kwa hiyo ninapokuambia ondoka hutaki kunielewa, si ndio? Nisikilize. Usinilazimishe kabisa. Naomba ondoke. Nikikaa vizuri nitakuletea jibu lako. Toka kwenye maisha yangu.
Niue tu Bobo, niue kama unataka. Kama kukupenda ni makosa, niue basi, niue Faidi, niue Bobo. Kama kukupenda ni makosa, wewe niue tu.
Wewe.
Niue tu Bobo, kama unataka kuniua niue. Kama kosa langu mimi ni kukupenda wewe, niue. Niue tu Bobo basi, niue kama unataka, niue basi.
Nisikilize vizuri Kibena. Siku nyingine usije ukaniruhusu mimi eti nikuue, nitakutia mchinji kweli. Mimi akili yangu imepagawa. Yaani akili yangu imechanganyikiwa. Ninachokiamua nimekiamua. Nimekwambia sitaki kukaa na mwanamke sasa hivi, niache. Unaniambia kuniua? Mimi nakuua kweli. Takutia mchinji siku nyingine usije ukaniletea mambo ya kukua kuua. Toka! Toka, nitakutafuta. Toka. Kisha. Toka! Shangenge mweupe mwembambo naleta mapepe. Mimi nataka kukaa na wanawake. Kama leo tu mchumba ninembilivu kaniletea mapepe kibao, nataka nimtoe twende kwenye pate tukajilambe bia. Anaanza kuniletea mambo si ya vivulana vidogo. Shange. Kwanza ningie maskani nikamtafute pacha, nimpe michongo ili ajue kwamba jinsi gani. Yaani mimi wa kugombanishwa na vitoto vidogo. Hapo ndo atajua sasa mama na mamake, na mamake kamtupa bichi. Alivyoingiza mguu Dar es Salaam, SIWEMA ni wa kwangu, yani siwezi paranja. Nikutana naye nakula. Goddamn shit.
Vita, ugomvi, kila mtu anapambana na wake. Ndani ya SIWEMA kuna siri, siri, siri nzito isofichuka. Binadamu wasiowema na wenye wema wote utawakuta. Kwa macho ya nyama aliwazalo binadamu huwezi tambua, walimdanganya anachotaka.
Mke wangu, nakuona tangu umefika hapa kama vile huna raha, umenuna. Kuna shida gani? Au kupenda wito wangu?
Kulikoni?
Haya masuala ya kusema kwamba nimenuna, sijaridhika, mimi sidhani kama yanakuhusu. Wewe twende kwenye point. Ni kitu gani kilichokufanya uniite hapa? Maana umenichukua nyumbani mkuku mkuku, umenileta hapa uongei. Una kazi ya kunishangaa tu. Hebu ongea haraka na mambo yangu mimi ya kufanya.
Amitamu, mke wangu, kumbuka mimi ni mume wako, sawa? Na tangu umeondoka pale nyumbani, mwenzako sina raha yoyote. Wewe ndio ulikuwa furaha yangu. Ukiendelea kunikazia namna hiyo, unahisi mimi nitamlilia nani anielewe, wakati wewe ndio unajua madhaifu yangu pale ndani. Itakiwa usimame na mimi tupambane ili nikae sawa, maisha yaendelee. Amitamu, mke wangu, nakuomba tafadhali, rudi nyumbani, Tuanzishe familia kama tulivyoanza tangu mwanzo, na imani Mungu atatusaidia, nitakuwa sawa na mambo yote yatakaa sawa.
Ubaya, naomba unisikilize na unielewe. Hayo maneno yako ya kusema kila siku kwamba nirudi sijui nini, nimeshayachoka. Ninachokitaka mimi ni kitu kimoja tu, unifuate uniambie kwamba mke wangu nimeshapona, unichukue tuondoke nyumbani nikajaribu na nirizike mwenyewe. Sio unanifuata unaniambia maneno yako ya kila siku hayo, nimeyachoka. Ah!
Mke wangu, nakuomba jaribu kuangalia hata hisia zangu na maumivu yangu. Natembea huko kote barabarani, wapi mitaani, nachekwa mimi kwamba nimeachika na sio wewe umeachika. Sipendi kuitwa hivyo kwamba mwanaume aliyeachika. Sawa, japokuwa watu wanaongea wajui matatizo yangu mimi na wewe yameanzia wapi. Mimi sijapenda kuwa hivi mke wangu. Mbona mwanzo nilikuwa vizuri? Wewe mwenyewe unakumbuka nilikuwa vizuri kabisa. Eh? Lakini humo wakati sijui imekuwaje? Mke wangu, rudi nyumbani unipambanie nikiwa kama mimi ni mume wako. Sawa, eh? Rudi nyumbani unipambanie. Alafu mitaani nasikia maneno maneno kwa watu. Wewe unakuja ni ya mitamu. Sasa hivi nasikia mitaani huko wanakuita mamgwani. Eh? Kila kona mamgwani mamgwani. Eh? Hamitamu mke wangu. Kwa umeamua ubadilishe na jina kabisa. Ili nikikutafuta nikukose.
Kwanza yupo mwanaume anayejiweza ambaye ananimiliki kwa sasa, sawa? Kipindi ambacho wewe utapona na utajiona upo sawa, utanitafuta. Naomba uniache, nimechoka maneno yako.
Usiondoke, nisikilize kwanza. Unataka uniambie mke wangu, sasa hivi unaishi na mwanaume mwingine? Maana kama sijakusikia vizuri vile, umesema unaishi na mwanaume ambaye anakuridhisha. Mke wangu, ina maana wewe umeamua kwenda kuishi na mwanaume mwingine? Mke wangu, usinifanyie hivyo. Mimi bado nakupenda na ndio maana naendelea kukufuatilia. Sitaki nikukose mke wangu, na hili swala nalipambania. Mke wangu, tafadhali nakuomba urudi nyumbani, nakuomba. Haitachukua muda mrefu, nitapona na utaona kazi yangu.
Ubaya, naomba unisikilize kwa makini. Haya masuala kusema kwamba sijui naishi na mwanaume, sijui mwanaume wangu, sijui kafanya nini, hayakuhusu. Pambania kwanza afya yako. Tena naomba upeleke taarifa kwa huyo rafiki yako ambaye kila akikutana na mimi ananiita mimi shemeji. Mwambie mimi sio shemeji yake, sawa? Eh? Wataniita shemeji kipindi ambacho utakuwa sawa. Ubaya, naomba unisikilize. Nimeshakwambia siwezi kurudi kwako ukiwa hujajiweza. Wewe vipi? Mbona unakuwa uelewi? Ah, usinichoshe bana.
Na jamaa ulivyocheka moyo wangu
Jamani, nitafanya nini mimi Ubaya? Mbona kama kuna sehemu nafeli?
kile kanga chetu cha
Huyu mwanamke nampenda sana, siwezi kukubali aishi na mwanaume mwingine wakati mimi bado nipo, labda niwe nimekufa. Itanibidi nirudi tena kuzimuni nikaongee na wakuu wanielewe, wanisaidie. Sina muda wa kupoteza. Leo leo jioni itabidi niende nikafanikishe hili.
Kwa aibu nikasahau kila jina, nikabaki na lako tu. Najma, Najma, roho yangu yazunguka. Visa, ukorofi, ila na mapenzi ndani yake. Vita, ugomvi, kila mtu anapambana na wake. Ndani ya SIWEMA kuna siri, siri, siri nzito isofichuka.
Watamu tamu, hebu njoo kwanza hapa naye mwamu. Nini sasa mapepo nitakunipite na maana hujaniona. Hebu njoo. Ndio maana nachukiaga nyewe wanawake. Yaani hapo nataka kunipita kama umeona mgundi askari wangu. Vipi?
Nisikilize, alafu mimi usinidengulie dengulie hivyo kama tuna mahaba. Nataka nikuulize jambo langu la kwangu linalohusu mimi. Usiniangalie kama hivyo. Sipendi ujue. Haya, huyu bichi boy yuko wapi?
Bana shem, mimi nimeshachoka bana. Mimi hapa kila siku nimechoka hizo tabia zenu. Huyu Abdul mwenzo kila siku namwambia nampenda, ache tabia zake za ajabu. Mtu hataki kunisikiliza. Nimewachoka. Hapa nimetoka kulalamika dukani sasa hivi. Kwa mmeenda kuchukua vitu vya watu bila kuomba. Nimewachoka jamani. Ah, badilikeni.
Unasema kwamba malalamiko kachukua pesa dukani za kwako au ni aje? Hebu elezea vizuri. Alafu mimi una tabia ya kuniangalia una visirani kama umebeba mimba yangu mimi ujue sipendi. Nitakuja kukutia mchinjo wa masikio siku moja wasikuone mzuri huko mtaani.
Sasa hapo sitokielewa nini? Nimeshakwambia ameenda dukani kachukua hela za watu. Hutaki kuelewa nini hapa? Choka bana.
We mshamba, usiniambie mimi mambo ya kuchoka. Hatua ya mwisho kanielekeza anakuja kukutana na wewe shipati yako. Kwa hiyo mimi ninapokuuliza na akili zangu timamu, usinitibue ndonyo. Nisikilize mamgwani. Ami utamu, nisikilize tamu. Kama ushaanza kumwekea mapepe yule dogo janja mpaka akaanza kupagawa na ingia madukani anavuta hela, mimi nitakuja kukuzingua. Na sitakuja kuliona ile liruhusu. Mimi sitaki kumuona msela anapagawa anaanza kupagawisha paka mtaani. Mtaani kutulivu, unaomba mali zetu kwa ustaarabu. Sasa unavyoniambia kaingia dukani kachukua shipapi sasa kainyang'anya hela, mimi unajua unakuwa unanishangaza. Yuko wapi kwanza?
Sijui.
Hatua ya mwisho limeanza wapi? Nenda kupiga mabao.
Yuko huko nyumbani kwake. Nimemwacha huko huko na nilikuwa nakutafuta wewe ujue. Kama unamfundisha boyfriend wangu mambo ya ajabu ajabu, sitaki. Naomba usimfundishe tabia za ajabu, nataka abadilike, nampenda Abdul wangu.
Homeboy au vipi? Sasa sikia, ukimwona mwambie King Kaka nimtafuta. Na King Kaka kachukia kabisa ni swala. Ani aje nyumbani mapema, sio paka nimtafute. La sivyo tutagombana. Tembea. Zingatia ujumbe wangu ufike. Maandazi nini mtoto unaniangalia unanidengulia dengulia. Mimi nataka shipapi nyembamba. Mimi vitu vyangu vinene kama vile pale unachukua shipapi kama SIWEMA nyama nyama nyingi ukipiga kwa masela. Wanaona mchoko ya diki dadi dadi lasta. Mapepe sasa ushaanza kunirushia.
Ito isofichuka. Binadamu wasio wema na wenye wema wote utawakuta. Kwa macho ya nyama aliwazalo binadamu huwezi tambua, walimdanganya, anachotaka yeye ndio anajua. Mara amfoke, mara mtishe kumpiga na wanaume.
Kubwa. Nilikosea masharti yenu, lakini hii adhabu mlionipa bado ni kubwa kwangu, maana kadri siku zinavyozidi kwenda napitia shida na tabu. Mdogo wangu ameshafika pale nyumbani, lakini kutimiza tendo ndo nimeshindwa kubwa. Naombeni mnisaidie, na ndio maana nimekuja hapa leo mimi. Mke wangu kashaondoka, kila nikimlilia, nikijaribu kuongea naye, kila nikijaribu kuongea naye anamtukana, hataki kurudi nyumbani. Wakuu, ninavyoonekana kwa sasa anaishi na mwanaume.
Wakuu, naombeni mnisaidie, nisaidieni wakubwa. Mke wangu arudi nyumbani na hili tatizo liishe, sio mpaka nitimize jukumu lenu wakubwa. Sikatai, dada kashafika pale nyumbani, lakini hili swala ni gumu kwangu, ni gumu kwangu wakubwa.
Hapana, hapana Ubaya, hakuna kitu kigumu. Ukihitaji mafanikio hutakiwi kuwa mwenye moyo mwenye wasiwasi. Hakikisha unamtoa sadaka ya bikira dadako. Tayari umeshafanikiwa kumfikisha, nenda ukafanikisha kuleta hicho kitu tulichoahidiana. Sawa Ubaya? Tuelewana? Nadhani umetuelewa Ubaya. Usirudi mzimuni kulialia tena, okay? Na kingine Ubaya, ukiwa ni mtu wa kulialia hivi, mafanikio utayasikia tu. Hata tulichokupatia kitapepesuka kama kimbunga Ubaya. Ubaya, Ubaya, Ubaya. Zingatia na zile tuliyokubaliana. Fanya haraka ukatimize jambo letu. Hata kama ikiwa ngumu kiasi gani, fanikisha kutimiza jambo letu Ubaya. Umetuelewa? Umetuelewa mzimuni?
Wakubwa, sawa wakubwa, nimewaelewa. Basi naombeni msaada mmoja, mnipe hata nguvu ya kumpumbaza yule binti ili nifanikishe hili swala, ili mke wangu arudi nyumbani. Nimechoka kuishi kwenye haya maisha. Wakuu, Siwema kashafika nyumbani, lakini kwa sasa simuelewi. Ameshaanza kuona mazoea na wanaume pale mtaani, naogopa wasiniwahi. Kwa hiyo wakuu, naombeni mnipe dawa ya kumpumbaza, hata kama nikifanya asijue kabisa kama mimi ndio nilifanya, maana itakuwa ni aibu kwangu. Naombeni mnisaidie.
Ubaya, Ubaya, sawa, tumekusikia na tumekuelewa mzimuni, lakini kwa sharti moja tu Ubaya, hakikisha unafanikiwa kumtoa sadaka ya bikira dadako, tena ufanye kwa uharaka zaidi kabla hajakengeuka vijana wakapita naye huko mtaani. Umeelewa Ubaya? Fanya haraka uondoke mapema ukalifanikishe hili. Sawa sawa Ubaya, fanya haraka.
Sawa, nimewaelewa wakuu. Wakuu, nitashukuru kwa msaada wenu, nitashukuru kwa msaada wenu wakuu, na ninashukuru kwa kunipokea. Nitaendelea kupambana na hiyo dawa, nitaitumia vilivyo, nitahakikisha natimiza hili swala.
Ndani yake vita, ugomvi, kila mtu anapambana na wake. Ndani ya Siwema kuna siri, siri, siri nzito isofichuka. Binadamu wasio wema na wenye wema wote utawakuta. Si wema wao ndio wanamfuata. Si wema, binadamu si wema.
Hebu njoo hapa. Njoo hapa. Unanichukuliaje mimi? Hatua ya mwisho tuliongea nini?
Baridi oa vipi? Mbona tempa kama hivyo tunaonekana kama tumechukuliana mademu unaninyoshea inakuwaje? Kuhusu nini? Mbona sikuelewi? Mchawi nini achuzi? Mbona kama hivyo unanitolea broken kibao, taarabu kibao, mchawi nini?
Umepata wapi ujasiri wa kuingia mtaani na kwenda kuchukua hela kwa mtu bila ridhaa yangu? Alafu isitoshe unatumia jina langu vibaya. Nani kakuruhusu kaibe mtaani? Kishandu, Kishandu, unanipima, unanipimia mimi, si ndio?
Blaza, watu ulichukua michuzi yako pale, mimi sijaongea chochote, umekuja maskani umenipiga ndombolo.
Kwa mimi nikifelisha michongo naona nataka ukafelisha heshima mtaani, si ndio? Eh? Yaani mimi nifelishe mchongo na ukafelisha heshima mtaani. Unanichukulia baridi, unanijibisha unavyotaka, si ndio? Unanipimia, unanichukulia baridi, unanichukulia baridi. Nisikilize, nisikilize Bichebo, nisikilize vizuri. Unajua mimi huwa sipendi kupimiwa kwenye mtaa wangu. Nikiweka heshima, sipendi mtu aivunje heshima. Nilikwambia sisi hatuna tabia ya kwenda kuiba mtaani. Umepata wapi ujasiri wa kwenda kuiba? Alafu nikiwa nakusomea vipengele, sipendi. Sawa?
Baridi hapo.
Katia.
Baridi.
Unataka kuharibu heshima yangu? Shankingi mweupe, mtoto mwembamba kabisa. Mimi nakufundisha nini unaanza kuibaiba? Mimi sipendi. Sipendi.
Baridi basi, nishakusoma wenyewe.
Nzuri. Nimekusamehe. Hii kesi imeisha. Tuliza kichwa unisikilize vizuri nikupe mpango mpya. Huo ukionyea tu mimi nakutia mchinji. Nitakuwa nimekuchoka kuzungumza na wewe kiustaarabu kama hivi. Unamkumbuka yule mamsi hatua ya mwisho tulikutana naye stendi?
Namsoma.
Yule mamkali wangu ini mkali ya nyongo.
Namsoma.
Basi nakupa mchapo. Unajua jana kuna tukio alilonifanyia sijalipenda kabisa kwenye maisha yangu. Yaani tumekubaliana vizuri nimtoe out. Alafu mwisho wa siku anakuja kunigonganisha na bichiboi vitoto vidogo.
Si nilikwambia mimi lakini unaona sasa.
Acha kunipinga pinga wakati wewe una mamngwani wako. Nikipata kesi kama hii mimi nakuzingua. Ila zingatia, yule mamsi nataka nikupe mchoro paka mtani kwao, maana nishapajua. Ukamwambie namuita ili tuje tufungue ukurasa alioniumiza. Kaumiza sana moyo wangu yule.
Baridi kama kaleta dharau tumnyoshee tu.
Hapo wenyewe chewa tu.
Tondoke.
Au vipi?
Eh.
Moyo konde, SIWEMA mama, SIWEMA, SIWEMA, binadamu SIWEMA. Aliye juu mombe, kijazwe maji kikombe, SIWEMA ulimeze tonge. SIWEMA binadamu. Kishandu Abduli Kishandu, yeye ndio anaufahamu kwa penzi la Amina tamu, Amina tamu, hata kiuni awache, anamuita mangwani. Popi anajikuta ametumbukia kwa misara isiyomuhusu, anapigwa kama ngoma. E Mungu Baba mnusuru, SIWEMA binadamu, SIWEMA.